Mtazamaji, taarifa ifuatayo tungependa maoni yako. Hebu fikiria hili. Mvulana wa miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 na tayari ni baba ya watoto wawili. Mvulana huyu ndiyo amekuwa taswira ya kaunti ya Kilifi kwa miaka mingi iliyopita.
Na mtazamaji, hata hivyo, matumaini yapo kwa wataalamu wa masuala ya watoto wanaosema kuwa takwimu hizi zinapungua kutokana na juhudi zilizowekwa za kurekebisha tabia na hata kuwarudisha vijana wanaopata watoto wakiwa wachanga shuleni.
Kadzo Gunga na makala maalum kutoka kaunti ya Kilifi.
Kuna miaka 17, kwa darasa la 8. Nilizaa nikiwa na 15 years. Mtoto wangu sana miaka 3.
Kwa nilikuwa na huyo msichana kwa miezi 3, na hiyo siku hiyo mimba ilifanyika sikujua.
Na ile factor yenye inamlimit sana huwa mostly ni issue ya culture, kwa sababu kwa lugha ya Kigiriama wanasema mwenye kenzi.
Age bracket ambayo inashika mimba kwa wingi sana ni age bracket ya kutoka miaka 14 kwenda miaka 16.
With the strategies put in place in another 1-2 years, we should go to single digit.
Jua linapochomoza katika eneo hili la Matangoni, kaunti ya Kilifi, kwa msichana Linda ambalo sio jina lake halisi, aliye na umri wa miaka 17, ni siku nyingine ya kupambana kuweza kuwafikia malengo yake maishani. Ila changamoto zake zikiwa tofauti, kwani alipata mtoto akiwa darasa la 6.
Term 1 mwaka jana, mtoto alikuwa mgonjwa, alikuwa na vipele mwili mzima. Ilikuwa siku moja nikienda shule, siku nyingine nikibaki nyumbani. Nikiamka asubuhi, nihakikishe nimechemsha maji, nimuoshe, nimpake dawa ndo niende shule.
Na ndio ratiba yake ya kila siku tangu kumpata mwanawe. Kabla ya kuondoka nyumbani, ni sharti amhudumie kabla ya yeye mwenyewe kuelekea shuleni. Kufikia sasa, Linda yupo darasa la 8 na anajiandaa kufanya mtihani wake wa kitaifa, ila ni mwingi wa mawazo.
Sometimes huwa naanguka kwa sababu huwa huyu mtoto anasumbua. Waweza kumwambia hivi tena akakataa. Mwanzo kama ni mgonjwa mgonjwa, naweza kuwa hataki kula, sasa nimbembeleze, sina time ile ya kusoma tena. Nikifika shule kama ni exam nafanya exam na sijui nafanya nini. Nenda kwa nyanya ukachukue tena huko.
Tangu alipopata ujauzito na gharama zote za ulezi kuachiwa yeye na familia yake, Linda alifanya uamuzi wa kurudi shuleni baada ya mwaka mmoja wa kujifungua, ila ikamlazimu kubadili shule, ari yake ikiwa kumaliza masomo yake.
Kama niko na homework, nahakikisha ile homework nimeifanyia shule, basi nyumbani nije nijisomee.
Katika eneo hili hili la Matangoni, mvulana mwenye umri wa miaka 17 na pia yupo darasa la 8, ila yeye ni baba ya watoto wawili. Yupo njiani kuelekea nyumbani baada ya kutoka shuleni adhuhuri ya Jumatatu. Lakini ilikuwaje hadi yeye kuwa baba katika umri huu?
Nilikuwa na rafiki zangu wenye walikuwa wanafanya kitu kama hiyo, na mimi ndo nikafanya. Kuhusu huyo msichana nilikuwa naye, ndio akaendelea na huyo mimba mpaka akazaa. Nikawa naye hapa nyumbani kama miezi ya kuhesabu. Alikuwa kule mtoto bado ni mchanga. Sasa alipokuwa kwa mkubwa kidogo, ndio yule mamake akaja akamwambia anataka arudi naye shule.
Hapo ndio kijana huyu pia akafanya uamuzi wa kurudi shuleni akiazimia kuwa mhandisi siku za usoni. Majukumu mengi ya kulea wanawe, wazazi wake wakimsaidia, ila bado anazo changamoto.
Hapa nyumbani wao kuna pikipiki, sasa huwa ile Jumamosi na Jumapili ile siku enda shule wanachukua. Ifika Jumapili na jioni nimpatie, Jumatatu mimi niende shule. Huwa naweza kupata kama 500, sasa naweza kupata kama 250.
Kazi hiyo ambayo inakimu maisha ya familia yake changa inaondoa katika hesabu yake ya muda wa kusoma.
Sababu hata ile Jumamosi huwa ile Jumapili wananua napitia vitabu na soma soma. Sasa mimi ikifika hiyo naachwa natufanya kazi. Hapo ndo inanichanganya.
Ila kando na visa hivi tulivyoangazia, kaunti ya Kilifi imekuwa ikinakili visa vichache vya mimba za mapema miaka ya hivi karibuni. Ikilinganishwa na mwaka 2018, wasichana kati ya umri wa miaka 10 na 19 ni asilimia 30.8 ambayo ilinakiliwa, idadi ya juu zaidi kunakiliwa katika kaunti ya Kilifi. Mwaka 2019 takwimu zikaanza kushuka hadi asilimia 19.9. Mwaka 2020 mteremko huo ukaonekana tena, na mwaka huu hata kabla ya kuisha asilimia 13.6 zimerekodiwa hadi sasa.
Lakini sahii we have the Adolescent and Young People Strategic Plan from 2021 to 2025. Young people, they were supposed to be involved from the decision table, they were supposed to be involved from the designing of programs, they were supposed to be involved mpaka mashinani.
The Return to School policy. Hii ni policy ambayo ilikuwa developed kuangazia kwamba msichana akipachikwa mimba, yule kijana akipachika msichana mimba, je, maisha ya baadaye bado yako ama yampotea?
Mchakato ambao vijana kote katika kaunti ya Kilifi wameuvalia njuga, wakiwa wamepewa mafunzo ya kuelimisha wenzao kuhusiana na ngono ya mapema, madhara yake na jinsi ya kuepuka.
Na katika kila sub county huwa kuna Youth Advisory Council na youths wenye youth champions katika facility na pia kwa ward level, kwa sababu hao vijana wenye walikuwa selected walitrainiwa kwanza, walipata access ya information, kwa sababu kijana akipata correct information ni vizuri ataenda fundisha mwenzake, na kuna ile peer to peer support.
Alafu wakati huko ambayo nimesema kwamba kuna support ya wamama wajawazito, kuna support groups, kuna binti to binti, mama to mama, alafu wanapewa vitu vidogo vidogo kama leso, vile vibegi, labda sabuni. Mtoto ukijifungua, unajua kila mama anatamani apate ile package, maana labda ulipata mimba na huko umetarajia hivyo, hujajipanga, lakini unaambiwa kwamba ukifika hospitalini kuna aside kuelezewa jinsi utajilinda, kuzuia magonjwa, lishe bora, kuna kitu fulani utapewa pasi na mafunzo. Kila mama ana hamu ya kufika.
For us, we would ask more about the centers of excellence for the youths, where we can engage them proactively to really look into the subject of teenage safety where matters to do with the pregnancies are concerned.
Na ndio juhudi ambazo zimechangia pakubwa kwa wasichana kujikinga na kufanya maamuzi bora, pamoja na kupigwa marufuku kwa disco matanga, ushirikiano baina ya jamii, washikadau na hata serikali.
Tunaweka kwa group moja, tunawatengenezea kikundi, wanatembea pamoja katika hizo mimba mpaka wafanye graduation. Siku ya graduation tunawapatia some money ya kuanza income generating activities. Wale wanaotaka kurudi shule tuwawarudisha shule pia, na hiyo pia imechangia katika kupunguza mimba za pili.
Changamoto ambayo bado imesalia kuwa fedha za kuendeleza kusimamia miradi hii ambayo inaelimisha vijana kuhusiana na uamuzi bora. Licha ya kaunti ya Kilifi kunakili idadi kubwa za mimba za mapema, hususan miongoni mwa vijana ambao bado wanakwenda shuleni, vijana hao wameamua kuchukua masuala yanayowaathiri mikononi mwao ili kuweza kubadili historia yao na wao kuweza kuwafikia maazimio yao maishani. Kadzo Gunga, runinga ya Citizen, katika eneo la Matangoni, kaunti ya Kilifi.